La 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 Familia Ilala. Yeah.
MTV na hapa tupo na Jaivah, as you can see, our big brother. Kabla ya kupanda kwa stage tupo naye hapa tunapiga story mbili tatu sana na muziki. My brother, mambo vipi?
Eh bwana, kama Safi kabisa.
Kama kawaida. Zuka.
Mzuka mwingi.
Naona vibe linaendelea.
Ah, vibe ni away. Yeah.
Sawa, kabla ya kupanda kwenye stage Jaivah, ni vitu gani ambavyo wewe unavizingatia sana?
Yeah.
Kabla ya kupanda kwenye stage ni vitu gani ambavyo wewe unavizingatia sana?
Mimi nazingatia kufika tu.
Okay.
Nikifika tu mambo yaharibiki.
Okay.
Yeah.
Huwa haikupagi stress kabla ya kupanda kwenye stage kuwa nitawapa nini mashabiki zangu?
Yeah?
Huwa haikupi stress labda kuona audience ya watu?
No, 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 never. You know, I was born ready. Yeah, go. I'm ready anytime, every time. Tangu nimezaliwa niko tayari.
Ukaribu wako na Touch ukoje?
Dai bwana mkubwa sana kwa sababu mimi na Touch tumejuana miaka mingi sana nyuma, umeelewa eh? Ukiacha maisha haya ya kisanii na nini, lakini maisha ya nje ya aba ya ustaa na nini, sisi ni watu wa zamani sana, tunafahamiana muda mrefu sana. Kwa hiyo na tumekuwa tumeshikana hivyo kwa miaka yote. Na ni kitu ambacho cha kushukuru Mungu mpaka leo bado tupo pamoja pia. Mungu ametupa uhai, ni kitu cha kushukuru. Yeah.
Moja kati ya vitu ambapo pia kutarajia imekuwa ni ngumu ni kukuona wewe Jaivah hapa, kwa sababu tunakuona kwa labda ukaribu sana labda na Aba, pengine kwa maproducer wengine inawezekana isiwe hii attention ambayo tukuona nao wewe hapa. Labda kihistoria yako ya music industry, wewe na T-Touch for the first time limit wapi mkaanza kufanya kazi ya kwanza mpaka leo umekuja kwenye show yake?
Actually mimi nadhani tulikutana mara kwanza mimi na Touch nadhani sisi tulikutana wapi, lakini tulikutana kwenye mazingira haya ya studio, yeah. Na Aba na nadhani tulikuwa na darasa pia, tulikuwa tunafanya magoma na nini na nini enzi hizo. Muda mrefu kidogo, yani enzi ya darasa wakati anarudi tena alipigaga mgoma wake ulienda sana ule na Rich Mavoko.
Wakutanisha celebrities wote wasanii katika ngoma hiyo kwenye video yake.
Yeah.
Na Jaivah alikuwa kwenye set ya wasanii wengi sana, amekutana pale, story nyingi nini. Kipi tukitegemee kwa ukaribu ule na wasanii wote, labda moja moja moja, tukihesabu collaboration tunapata kama 20 na vile, na mwaka unaendelea huu.
Na cha kumshukuru Mungu ni kwamba hawa watu tunafahamiana pia nje ya ile siku na nini, na mipango ya collab ya ipo na makolabo mengine tushafanya. Kwa hapa ni swala tu la ratiba, ratiba huwa zinaongea mwezi wa 6, mwezi wa 2, mwezi wa 4. Kwa hiyo sisi tusubiri tu magoma yaweze yafikie wakati wake tuweze kuyasukuma, na imani watu watayapenda kwa sababu tukikutana hatuwezi kufanya utoto, unajua lazima tufanye kitu kikali na kitu ambacho mashabiki wetu wanataka ni ngoma kali siku zote. Na ndio maana hata unaona Jaivah anaenda anafanya nini, Mario labda Chino anaondoka nani, kwa sababu ya kazi nzuri. Yeah.
Dar es Salaam stand up.
Put your hands up, zap, zap.
Your brother Chidi Benz here.
Yeah. Bwana Chuma King Kong, huyo ni brother yangu kabisa. Actually sisi pia na yeye mimi nimekuwa nikimuona moja. Unajua nadhani hapa wengi tumekuwa tukiwa tunasikiza ngoma zake tunamkubali. Yeah. Kwa hiyo mimi nimefurahi, unajua hata yeye juzi kupata wasaa kunizungumzia na nini. Unajua wasanii tuko wengi sana. Unaona eh? Tuko wengi sana lakini mimi kuwa kati ya wasanii ambao yeye amewazungumzia na ametengeneza headlines ni kitu kikubwa sana kwangu. Yeah, na mimi namshukuru sana kwa sababu alivyoviongea vina maana na yeye ni mkubwa. Kama nilivyosema mkubwa akosei. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo amezungumza mimi lazima nivisikilize na nifuatishe, umeelewa eh? Kwa hiyo mchezo wa mwisho yule ni brother yangu kwenye muziki, na tunapoendelea hivi huku mbele na kutokana na hizo vocals zetu watu wamesha request magoma na tutafanya magoma na yatatoka. Yeah.
Kwa mashabiki kama walianza kuchukulia negative hii kwamba Jaivah mbona kama anamjibu Chidi Benz hivi, wewe kwako ukaipokea vipi?
No, uzuri wake asilimia 99.9 watu wamefurahia jinsi nilivyomjibu kwa sababu sijamuonesha dharau, labda sijamtukana au labda sijaonesha na mimi oh mimi na mimi mkubwa na nini, hapana. Yeah, mimi kama nilivyosema kwenye katikati ya interview ama mbili au tatu, mimi heshima yangu au adabu yangu kwa watu wazima, kwa wakubwa, kwa ndugu zangu wadogo, wakubwa, sio ya kuigiza. Ni heshima ambayo ni kweli najua ni kwa nini, lakini kama ni busara basi ni busara ambayo unajua kabisa unaitumia vipi. Yeah.
Kuna taarifa nimezipata kama amekubaliana kwamba koje mfanye mkolabo hivi.
Of course, yes.
Mdudu unakuja.
Mdude unakuja.
Utani tu ama mipango?
Hapana, kiutani tu kama hivyo, yeye alisema kitu na kinakuwa, na Mungu naye ana jinsi analetaga vitu vyake sometimes, yeah. Kuna vitu vinatokea kama accident, lakini mwisho wa siku vinakuwa ni vitu ambavyo Kesho kesho kutwa vitatengeneza maisha ya watu. Yeah, kwa hiyo Mungu ni wa ajabu, kimeweza kutokea kilichotokea na sasa kimesababisha zao lingine, umeona, la collab ambayo itakuja na itakuwa kali naamini. Yeah.
Hapo hapo nataka niulize kitu kimoja.
Yeah.
Situation iliyokuwepo pale kipindi Chidi Benz anaongea vile kwamba sauti yako hiyo inatengenezwa, na ukiangalia sauti yako ni moja kati ya kitu ambacho kilizua mjadala mkubwa sana mwaka 2023. Ilikuwa kila sehemu Jaivah Jaivah, ukipita kwa wadada kule Jaivah Jaivah. Lakini wewe jinsi ulivyolipokea ukapokea kama compliment, amekupa compliment, amekupa pongezi, ukasema kuna baadhi ya vitu utavirekebisha. Nataka tuambie kitu kimoja kwa hawa wasanii wetu wengine ambao akidisiwa na msanii mwingine anakuja kufanya reaction, yani anaataki, inakuwa vita mtandaoni. Hii kwako ikoje au ushauri wako ni vipi kwa wasanii wenzako?
Actually kwanza kwa watu wengine siwezi labda kuzungumzia wanakosea kwa sababu inawezekana ujue hii ni showbiz, hii ni business ya muziki ambayo sometimes ina hivyo vitu, umeelewa? Kila mtu anajua anavyoendesha biashara yake, umeelewa? Kwa hiyo inawezekana wengine pia ni kitu ambacho wameplan na hiyo ndo promo yao, umeelewa? Kwa hiyo kuna jinsi, lakini mimi ambavyo naamini kwangu mimi kuna jinsi ya kuweza kumjibu mtu akiwa amekueleza hata jambo baya, kwa sababu mimi naamini kwenye kila baya bado utapata jambo la kujifunza. Umeelewa? Yaani hata mtu ambaye leo hii amepata ajali au umemwona mtu mwingine amepata ajali mbaya, hii ni kitu kibaya, lakini kwako ukikaa vizuri kuna jambo la kujifunza. Umeelewa?
Hivi Jaivah, katika kile alichokiongea Chidi Benz kina ukweli ndani yake asilimia ngapi?
Yeah. Sasa ukweli ujue unakuja kwa yeye alivyokuwa anazungumza, yeye ndo anaujua ukweli, umeelewa? Lakini nyinyi ni mashahidi wa vitu vingine ambavyo pia ukweli wake nyinyi mnaujua. Kwa hiyo na ndio maana haikuweza kuwa debate kubwa. Alafu kama kitu sio kweli, kwa nini ukasirike? Umeelewa? Yeah. Kwa sababu sometimes inawezekana pia basi niseme brother yangu alikuwa anafanya utani.
Sawa sawa.
Sawa?
Though hapo umemention kwamba kuna project ambazo maybe mnaweza mkaziachia wewe na Chidi Benz. Nataka utuambie kwamba wewe mara ya mwisho na Chidi Benz kuconnect kwa have fun ilikuwa lini?
No. Yaani sisi, mimi na Chidi Benz, my brother. Sisi sio washikaji kusema kila siku tunakutana. Lakini we've met yani several times sehemu tofauti tofauti kwa circumstances tofauti pia. Amekuwa akija kwa Aba studio na nini, lakini mimi hatujawahi kukaa chini kupiga story na nini na nini, lakini ameshawahi kukaa chini anaongea na rekodi, mimi nikiwa namsikiliza. Umeelewa? Kwa hiyo sasa hivi labda tutakapokutana tutakutana kwa ajili ya kuongea shughuli zetu sisi. Yeah.
Collab utakuwa aina gani Jaivah? Sound kama kidogo zina muiano humo pia unachana au inakuwaje?
No, tutajua hapo. Tukishafika studio sisi huwa tunajua nini cha kufanya ili tuweze kukipeleka huko nje.
Awe huko chini chini chini.
Awe. La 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 familia ilala. Yeah.
Ilala stand up. Sasa hapo hapo tu nataka kujua kwamba baada ya kuona ile clip ya kuona kwamba unaona Chidi Benz alikuwa anasema katika moja na mbili, je, ulimtafuta ukamwambia brother thanks for your compliment kwamba nashukuru umesema hichi na hichi kimenijenga, au wewe ulienda tu juu kwa juu kaenda kupost ile video ambayo ulipost siku ile?
Yeah. No, actually not really. Yani actually uje ukifuatilia vizuri yeye aliongelea iko kitu kwenye mtandao na hata mimi mwenyewe nikaliwasilisha kwenye mtandao na haikuwa mbaya. Umeona mimi kumwambia bwana kuna 1 2 na 3 au kufanya utani wote niliofanya, kwa sababu ndio maana hata pale kwenye nani yangu niliandika "I saw love." Umeelewa eh? Kwa kwangu mimi there's no problem hata kama sijampigia na nini, lakini ujumbe umemfikia. Na hata jana kwenye interview nilifanya, nilipigiwa simu kwamba yeye mwenyewe alifanya hiyo interview na akasema bwana amefurahishwa sana na kitu ambacho nilikifanya na anataka sasa tuweze kuwasiliana kwa ajili ya collab, kwamba collab iko hewani muda wowote. Hizo ndo taarifa ambazo nilipokea kutoka kwa reporter mmoja ambaye alifanya naye interview.